Watu zaidi ya 60 wamenufaika na misaada mbalimbali iliyotolewa jijini Dar es Salaam na Umoja wa Taasisi za Kuhudumia Jamii Khidmatul Umma tawi la Tanzania. Misaada hiyo ni pamoja na baisikeli za walemavu 20, vyandarua 20, cherehani 20 pamoja na bidhaa za biashara zipatazo 200. Akizungumza wakati wa utoaji wa msaada huo, mwenyekiti wa Khidmatul Umma Tanzania Arif Suria amesema kazi kubwa ya umoja huo ni kusaidia jamii kila sehemu wanapoona kuna uhitaji, na amewakumbusha watu mbalimbali kujitolea katika kusaidia jamii kwa kila wanachokiweza.
Lakini vile vile sasa hivi tumepata taarifa kwamba kuna uhaba wa damu. Alhamdulillah, sisi JAI kwa kushirikiana na ofisi ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania tumechukua azma hiyo ya kufanya mchango wa damu na kufikisha katika mahospitali wanayohitaji. Ndugu yangu Mtanzania, naomba utusaidie kwa ajili ya kuchanga damu. Naomba nitoe wito huo kwa Watanzania, tusaidiane kwa ajili ya kuchanga damu kwa ajili ya kuwapa wagonjwa wetu. Leo mgonjwa yule anaumwa, kesho utaumwa wewe. Leo yule anahitaji damu, kesho utahitaji wewe. Kwa hiyo tunaomba tusaidiane. Kuchangia damu haihitaji fedha. Kuchangia damu haihitaji kitu, basi mwili wako tuenda kuukabidhi na kupima, wala kutoa damu unaweka akiba. Inakuwa sadaka tu, sadaka yako hii kwa ajili ya mgonjwa.
Pia hakusita kutoa shukrani zake kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwani wamekuwa wakipata ushirikiano mzuri serikalini bila tabu kila wanapohitaji.
Naomba nitumie fursa hii kumshukuru sana mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kupitia serikali yake tunapata msaada mkubwa sana wa day to day activities zetu, kazi zetu za kila siku. Hivi ninavyoongea na nyinyi, kuna kliniki yetu inatembea, hii medical clinic inatembea vijijini. Tumeanza vijiji vya Kisarawe, tukaenda vijiji vya Kibiti, tukaenda vijiji vya Rufiji. Alhamdulillah, kote huko tunapata msaada kuanzia waziri wa afya dada yetu Ummy Mwalimu, mashallah, anatusaidia sana. Mganga mkuu wa serikali anatusaidia sana, yuko bega na bega kwa bega na sisi. Mkuu wa mkoa wa Pwani Abubakar Kunenge anatusaidia sana. Mkuu wa wilaya wa Kisarawe, mkuu wa wilaya ya Kibiti, mkuu wa wilaya Rufiji, wote hao wanahakikisha medical clinic inafanya kazi vizuri katika sehemu zao.
Aidha, mwenyekiti huyo ameweka wazi vitu ambavyo huwa wanavifanya mara kwa mara katika kuisaidia jamii.
Jamii ina mahitaji mawili, inahitaji chakula cha roho na inahitaji mahitaji ya mwili. Inahitaji mahitaji ya roho na mahitaji ya mwili. Ama kwa ajili ya mahitaji ya roho, kwa kupitia ofisi ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, kwa kushirikiana na taasisi za ndani na nje ya nchi, tunaleta mashehe mbalimbali kwa ajili ya kufikisha dawa katika sehemu mbalimbali ndani ya nchi yetu. Alhamdulillah, kazi inafanyika kubwa na faida kubwa inapatikana. Watu wanamjua Mwenyezi Mungu, alafu wanafanya utiifu mkubwa sana kwa Mwenyezi Mungu, kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini vile vile kwa mamlaka yaliyokuwepo juu yao. Alhamdulillah, watu wanakuwa watiifu, watu wanaacha pombe, wanaacha mabangi, wanaacha madawa ya kulevya, wanaacha ujambazi, wanaacha vitu vyote vyenye maovu na wanakuwa wema.
Pia amebainisha msaada waliotoa ambao umegharimu kiasi ya fedha za Tanzania shilingi milioni 80.
Tunagawa bidhaa mbalimbali za biashara kama 200, lakini vile vile tunagawa wheelchair, tunagawa nini disabled bicycle, baskeli za walemavu 20, tunagawa wheelchair 20, lakini vile vile tunagawa cherehani 20. Yote gharama yake karibu milioni 80 ya Tanzania.
Kwa upande wake, mmoja wa wajumbe wa Baraza la Masheikh la Baraza Kuu la Waislamu Tanzania mkoa wa Dar es Salaam, ambaye pia ni imamu mkuu wa msikiti wa Taqwa Ilala, Sheikh Abdul Wakati, ambaye alikuwepo katika zoezi hilo la ugawaji, amesema jambo hilo ni kati ya mambo yanayohitajika kufanywa kwa wingi, kwani kuna kundi kubwa la wahitaji na pia wale wanaotoa wanakuwa wameingia katika kundi la watenda kheri.
Tupo hapa kushuhudia kitendo cha kibinadamu cha kuwasaidia ndugu zetu walemavu pamoja na wenye uhitaji wa wheelchair pamoja na vyerehani na misaada mingine ya kibiashara. Kwa kweli jambo hili ni jambo la kushukuriwa sana, na kila aliyetoa na kila aliyesaidia kupatikana kwa vitu hivi, Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri. Kwani Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam Anasema khairun nasi anfa'uhum linnas, mbora wa watu ni ule mwenye kuwanufaisha watu zaidi, na vitu hivi vitatumika kwa ajili ya kuwasaidia na kurahisisha maisha yao. Mwenyezi Mungu awajaze kila la kheri.
Nao baadhi ya wanufaika wa msaada huo waliozungumza na Africa TV walikuwa na haya ya kusema.
Nashukuru sana kwa msaada huu nilioweza kuupata. Nilikuwa sina uwezo wa kwenda kutembea kutoka nyumba hii kwenda nyumba hii. Nilikuwa ni mtu mmojawapo fulani wa kuweza kukaa nyumbani tu. Watu wanakuja pale nyumbani ambapo kunisalimia. Leo kwa kupata hii baskeli nashukuru sana. Nina uwezo ambapo wa kuwatembelea ndugu zangu na jirani pia.
Ninashukuru kwa msaada huu. Kwa hiyo nawaomba na wengine wote ambao wanaweza kufanya kama hivi wafanye kuwasaidia watu wengine. Nashukuru sana. Nawaambia kwamba na wao watoe, wasaidie kama wanavyosaidia wenzao, kwa sababu kutoa ni moyo. Wajitahidi na wao wasaidie ambao wale wamebaki, wawasaidie.
Tunashukuru sana kupokea msaada huu wa chandarua kwa sababu shughuli zetu za dawa na tablighi tunatembea sana mikoa mbalimbali, mjini na vijijini, na mazingira yetu katika Afrika na Tanzania nzima mbu ni wengi sana. Kwa hiyo tunatoa shukurani sana kwa wale ambao wametupa msaada huu.
Mohamed Mdosi, Africa TV, Dar es Salaam.
Usiache kutufata kwenye mitandao ya kijamii Africa TV2, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Africa TV2, mwongozo wa maisha.